Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Anatoka machozi, anatoka kamasi. Uongo kweli? Sasa kupika ni jambo la furaha, la faraja. Kwa nini upike wakati unatoka kamasi na unatoka machozi? Saa zote unajifuta hivi. Sasa huko ndiko rais wetu anataka tuondoke, na ametupa maelekezo kwamba ndani ya miaka 10, sasa hivi takwimu zinaonyesha kwamba asilimia chini ya 10, asilimia 8 ya Watanzania ndio wanatumia nishati safi na salama ya kupikia. Anataka tufike asilimia 80 ndani ya miaka 10. Ni kazi kubwa, lakini inawezekana. Kwenye baadhi ya nchi zinazofanana na sisi kidogo wamefanikiwa. India, ukienda vijijini, vijiji vya India havina tofauti sana na vijiji vyetu, lakini mpaka kijijini yule fukara kabisa India hatumii kuni, anatumia gesi, na wameweza. Sasa ametuelekeza tutengeneze dira, mwelekeo na mkakati ili mwezi Juni tuweze kuzindua dira, mwelekeo na mkakati wa kuhama kutoka kwenye nishati isiyo salama ya kupikia kwenda kwenye nishati safi ya kupikia. Ameelekeza Mheshimiwa Rais tuanzishe mfuko wa nishati safi ya kupikia, na kazi hiyo inafanyika. Mfuko huo uwe na fedha ya kutosha ya kuweza kuwasaidia kina mama vijijini kuweka ruzuku ili waweze kumudu bei ya gesi, kwa sababu ukweli ni kwamba nishati ya gesi ina gharama, lakini serikali lazima iingilie kati kama nchi nyingine ambazo wamefanya, ili wanawake wa kipato cha chini waweze kumudu kununua majiko haya na kuweza kutumia gesi hii. Sasa kikundi kazi kimeundwa cha serikali ambacho kinaongozwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu, na hivi tunavyoongea kazi inaendelea, na itakapofika mwezi wa 6 tutafanya sasa uzinduzi wa kitaifa wa hatua mbalimbali ambazo serikali itazichukua za kuhakikisha kwamba tunafika huko tunakotaka kufika. Sasa kwenye swala la nishati safi ya kupikia kuna swala la gharama, lakini kuna swala la uelewa, swala la uhamasishaji, kwa sababu wapo wanawake wa Tanzania wengi wenye uwezo wa kutumia nishati safi ya kupikia, kununua gesi, lakini kuna uelewa mdogo kuhusu usalama wake. Wengi wanadhani ule mtungi utalipuka saa yoyote, kwa hiyo wengi hawatumii. Wakati mwingine ni mazoea tu na tamaduni ambazo hazina maelezo yoyote. Tulikuwa tunaongea na wenzetu wa India, wanasema hata wao walikuwa wanaamini kwamba chapati bora zaidi, ubwabwa bora zaidi unapikwa na mkaa na kuni. Lakini India ambayo ni nchi ya vyakula vingi, wamehama kwenye kuni na mkaa, wanapika na gesi, na bado chakula cha Kihindi ni kile kile, hakijabadilika. Kwa hiyo ni vitu vya uelewa. Kwa hiyo hapa ndio tunakuja kwenu, kwa sababu wanawake wana ushawishi mkubwa sana, wanaweza wakatusaidia kwenye kuelewesha jamii kuhusu umuhimu, haja na usalama wa kuelekea kwenye nishati safi ya kupikia. Haya mengine ya kiserikali tutayafanya ya kupunguza gharama, kueneza hizi nishati, lakini tunaomba wanawake wa Tanzania, kila mtakaposimama katika majukwaa, muelezee kuhusu dhamira hii ya serikali, kuhusu haja ya kuanza kuacha matumizi ya kuni na mkaa na kuelekea kwenye nishati safi ya kupikia. Hata kiafya, takwimu zinaonyesha kwa mujibu wa daktari pale, wanafariki wa Tanzania 33,000 kwa mwaka kwa kuvuta ile hewa chafu. Ile hewa ni sumu.
Kama nilivyosema awali, mdudu hagusi ule mhindi uliopo juu ya jiko. Kwa sababu gani? Ni sumu. Ule weusi ni sumu, mdudu hagusi pale, maanake sumu hiyo hiyo inaingia kwenye mapafu. Kwa hiyo wanasema ni silent killer. Moshi wa kupikia unaua taratibu wanawake wengi sana wa nchi hii, lakini kwa sababu unaua taratibu ni tofauti na ile hamasa tunapata ikitokea ajali au magonjwa ya mlipuko, lakini idadi ya vifo ni vile vile. Ukienda Muhimbili pale, vitanda vilivyochukuliwa na kwenye ICU kwenye watu wenye magonjwa ya njia ya mfumo wa kupumua ni vingi, kiasi kwamba wale wanatuambia wanalazimika kuwaweka pembeni huko, muda unaenda, basi wanajifia. Kwa hili ni janga kubwa sana ambalo tunaomba kina mama wa Tanzania mtusaidie kulielezea. Kwa huu ni mwanzo tu, nimekuja kueleza kwamba serikali imedhamiria kuelekea huko, na tungependa wanawake wa Tanzania kupitia umoja wao huu watusaidie kuielekeza jamii huko. Kuna msemo kwamba mwanamume ndio kichwa cha nyumba. Kwa sababu sisi wanaume tunapenda, tunasema sisi ndio kichwa. Sasa mimi nawaambiaga dada zangu, mama zangu, shangazi zangu, msiwabishie wanaume, mwambie sawa, lakini mwanamke ni shingo, kwa sababu shingo ndo inaamua kichwa kielekee wapi, si ndio? Kwa hiyo shingo ndo inaamua kichwa kiende kushoto, kiangalie kulia, kiangalie chini, kiangalie juu. Kwa hiyo haina haja ya kubishana na mwanamume akisema mimi ndo kichwa cha nyumba, mwambie sawa, lakini shingo mwanamke. Kwa hiyo kwenye hili swala tumekuja kwenye shingo, kwamba jamii ina uwezo wa kuelekea popote kama wanawake wa Tanzania wakiamua kuielekeza hivyo. Kwa kwenye swala hili tumekuja kwa sababu tunaamini kwamba wanawake wa CCM, wanawake wa Tanzania chini ya uongozi wa UWT, ajenda hii wakiishika itafanikiwa kwa kiasi kikubwa. Sasa sisi tutasaidia kuhakikisha kwamba kazi hii mnaifanya vizuri, ya kuhamasisha. Tutawawezesha kwa taarifa, tutawawezesha kwa nyenzo mbalimbali, na kwa hiyo kwa kuanzia sasa sisi kama wizara, kama serikali, kila mkoa kwa sababu saa nyingine ukitoa majiko haya ndio unatumia jukwaa kuelezea. Sasa hivi kuna mwamko mkubwa sana wa gesi sababu ya majiko nagawa na watu wanadai na nini, wanawake katika vikundi vyao vya mamalishe na kadhalika. Na nataka nikwambie, mwanamke akionja jiko la gesi akaona tofauti, harudi tena kwenye kuni na mkaa. Wakati mwingine ni mwanzo tu. Sasa kwa kuanzia kwenye kila mkoa wa UWT tutawapa majiko 400 kila mkoa. Alafu kwa makao makuu tutawapa majiko 1500 UWT. Ili mwenyekiti, makamu mwenyekiti, kamati ya utekelezaji, wajumbe, mkienda huko mtumie nafasi hii kusema jambo hili. Kwa hiyo mwezi ujao takriban karibu na wiki ya tatu tutawaletea huko mikoani kwenye ofisi zenu haya majiko. Sasa nyie mtaamua. Ombi letu ni kwamba wakati wa kugawa mfanye kwenye hadhara ili mseme, yani msifanyie kimya kimya ofisini kwamba wewe chukua 10 matatu nini na nini, kwa sababu dhamira yetu ni hii injili ienee, ili neno lisambae, nchi nzima wajue kwamba sasa hivi ajenda ni nishati safi ya kupikia, salama ya kupikia. Na nadhani mtakuwa mmeona baadhi ya wabunge wanaenda na wenyewe wanagawa huko wanakoenda.
Kwa hiyo sisi tunafurahi kwamba sasa hivi jambo hili linaonekana kwamba huko zamani kiongozi wa siasa ulikuwa hudaiwi jiko, sasa hivi unadaiwa jiko la gesi. Ni jambo zuri kwa sababu wanawake wengi zaidi watakuwa wanatumia. Na pia tumefarijika kwa fursa hii. Kwa hiyo chakula cha leo ni cha kwetu sisi wizara. Lakini pia hata posho ya siku pia leo ni ya kwetu vile vile wizara. Lakini yote hii ni kwa sababu tunawaomba mkatufanyie kazi hii ya kuhamasisha nishati safi salama ya kupikia. Kina mama oye! CCM oye! Mama Samia oye! Asanteni sana.